Swali zuri sana kwamba watu washajizoesha kwamba ukiambiwa saa 4 unatoka nyumbani saa ngapi? Saa 6 au saa 5, kwa sababu unajua nikiwahi wenzangu wanafanya nini? Wanachelewa. Yaani ulivyozungumzia hiyo kitu nikakumbuka kisa kimoja cha mfalme na wananchi wake na kisa cha maziwa. Mfalme aliwapa amri wananchi, kila mmoja aende akatie maziwa kwenye sehemu. Kila mmoja akasemaje? Sauda si atatia maziwa, kwa mimi nikitia maji hamna shida. Na Maimuna naye akasema, nani Fatima atatia maziwa, kwa mimi nikitia maji hamna shida. Kwa kila mmoja akamdhania mwenzie atatia maziwa, yeye akitia maji hamna shida. Matokeo yake watu wote wakatia maji. Mwisho wa siku kile sehemu iliyotakiwa ijazwe maziwa imejaa maji. Sasa mfano huu nauleta kwenye kesi hii kwamba mimi nasema watu huwa wanachelewa, kwa na mimi ngoja nifanye nini? Lakini kila mmoja wetu angesema mimi ndo ninayetakiwa niwahi, ili na wenzangu wafanye nini? Wawahi. Maana tungewahi sote. Sijui tunaelewana eh? Maana tungewahi sote. Yaani kila mmoja angesema kwamba shughuli tumesema inaanza saa 2. Mimi ninakaa tu ngoma. Shughuli ni wapi? Geza, si ndio? Hivi Tuangoma tugeza naweza nikatumia muda gani? Labda lisali moja na nusu. Kama shughuli inaanza saa 2, nirudishe nyuma lisali moja na nusu nitoke ili nifike Geza kwa wakati. Kama wa kwanza angesema hivyo, na wa pili akasema hivyo, na wa tatu akasema hivyo, na wa nne akasema hivyo, mtajikuta watu 20 wote mmefika on time. Hivi watu 20 mkifika on time, shughuli inaanza haianzi? Lakini kama kutoka ndani ya nafsi kila mmoja anajifikiria mwenzake awahi, yeye achelewe, ndo tunachelewa wote. Jamani, mabadiliko ya jambo lolote yanaanzia ndani yako. Na hivi ndivyo alivyosema Allah, kwamba Allah yeye anasema la yughayyiru biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusikum. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyopo kwa watu mpaka watu kwanza wabadilishe yaliyopo katika nafsi. Sisi nyumbani tulijiambia tunataka tufanye shughuli zetu kwa wakati. Mimi nakumbuka nyumbani kwetu shughuli ya kwanza ilikuwa ya kwangu. Nakumbuka marehemu baba wakati wanapanga ratiba, sisi tukawa tunacheka, tunaona kama impossible. Ushaona eh? Alisema shughuli yenu wanawake hakikisheni saa 6:30 imeisha. Hata ruhusu kelele zenu, kwa sisi tunaendelea na mambo yetu ya kinini? Ya kiume. 6:30 imeisha, watu wakaswali Jumaa. Wakimaliza kuswali Jumaa saa 8 kamili shughuli za kufungua ndoa zinafanya nini? Zinaanza. Na ratiba ilikuwa inachukua dakika 55. Yaani dakika 55 hotuba ya ndoa, kufungwa kwa ndoa, mawaidha, utenzi, dua na shukrani. Dakika 55. Yaani shughuli ya watu kuanza kula ilitakiwa ianze saa 9 kasoro na dakika 5. Na wallahi watu walianza kula saa 9 kasoro dakika 5. Mtu alitakiwa kusoma utenzi, alichelewa kufika, utenzi ukafutwa kwenye ratiba. Kwa hakuusoma, alikuja kunipa mwenyewe mkononi na nao mpaka leo. Ni kuamua tu. Mimi nakumbuka Siku ya harusi yangu, adhana ya swala ya alasiri imenikuta Magomeni Kichangani, naenda kwangu Kimara. Yaani tumeshamaliza shughuli na kula tumekula na kuondoka tumefanya nini? Tumeondoka. Adhana ya alasiri tunakatisha kona ya Kichangani kuingia barabara ya kuelekea wapi? Kuelekea Kimara. Ile ndo tuliachiwa kama mfano. Mpaka leo ratiba ndiyo hiyo. Ikitokea mtu sasa anataka kuja kuoa muda tofauti, ndio tunajifix according to muda wa mtu anataka kufanya nini? Kuja kuoa. Lakini shughuli ni siku hii na tunamaliza. Jamani, mimi naamini kwa sababu tumemiliki practice, ni kitu kinachowezekana kama kila mmoja wetu ndani ya nafsi yake atatia nia ya kubadilika. Kwamba tukisema shughuli ni saa 5 tuwe tunamaanisha, lakini tunashindwa kufanya kweli saa 5. Watu wapo wenye dufu hawajafika. Uongo? Wenye dufu wamewahi, watu hakuna. Uongo? Yaani hichi kikiwepo, hichi hakipo. Hichi kikiwepo, hichi hakipo. Hichi kikiwepo, hichi hakipo. Tahamaki, jambo linafanya nini? Linaharibika. Wakati mwingine watu mnafanya shughuli mpaka shughuli inaisha, mwenye chakula hajaleta chakula. Au nasema uongo? Au bi harusi yuko saluni bado hajafanya nini? Kila kitu kimetimia, lakini bi harusi yuko saluni. Tushaenda kumbuka kwenye ndoa moja, bwana harusi amefika, bi harusi hayupo, bado yuko saluni. Ndoa inafungiwa Temeke, mtu kaenda kwenye saluni Mikocheni. Mtihani kakutana na foleni. Ndio siku nilishuhudia bi harusi anatiwa kwenye bodaboda, maana foleni haisogei kabisa. Waoaji wameshafika, wazazi hawana cha kuambia waoaji, ikabidi bi harusi atiwe kwenye bodaboda. Kaja mpaka nyumbani, karibia na pale nyumbani, ndio gari ikaenda kumtoa hapo, kumtia kwenye bodaboda, kumleta pale nyumbani. Anapitishwa mlango wa nyuma aingie. Nini yote hayo? Ina maana saluni zote Temeke hazimfai, mpaka aende wapi? Mikocheni. Na siku hizi wazazi tunakontroliwa na nani? Na watoto. Kwamba mimi nataka nipambwe na fulani, na fulani yuko Mikocheni. Na mzazi huna cha kufanya nini? Huna cha kusema, lazima akapambwe anapopataka yeye. Lakini tukiamua kubadilika, inabadilishika na inawezekana. Na shughuli asikudanganye mtu, ikianza kwa wakati huwa inaenda vizuri, sababu hamkimbizani. Lakini mkichelewa tu mnaanza kukimbizana, hichi kinafutwa, hichi kinafutwa, hichi kinafutwa, hichi kinafutwa. Na kwa bahati mbaya sana mambo ya Allah ndio huwa yanafutwa. Au nasema uongo? Shughuli ikichelewa kuanza, cha kwanza kufutwa ni mada, cha pili kufutwa nasaha. Kinachopewa muda ni nini? Zawadi. Hizo zitatunzwa kwa masaa 3. Lakini nasaha ambazo zilitakiwa zitolewe kwa dakika ngapi? 5 tu. Hizo zimefutwa. Mada ambayo hadi dakika 20 imefutwa. Lakini utunzaji masaa 3, watu wanatunza tu. La msingi limeachwa, ambalo sio la lazima limefanya nini? Ndio limepewa muda mwingi. Kwa tubadilikeni. Tukibadilika inawezekana kabisa tukaanza shughuli zetu kwa wakati na tukazimaliza kwa wakati.
Hayya 'alal falah.